Naam, barabara kabisa mtazamaji, kumbuka hii leo ni siku ya kihistoria kama nilivyosema kwamba waziri wa hazina kuu ya kitaifa Henry Rotich amesoma taarifa ya bajeti, na bajeti hii inaonekana kulenga au kutimiza ahadi kuu za serikali ya Jubilee. Na taarifa basi ambazo zimetutanguliza hapo mbele basi kutoka Mombasa na vile vile kutoka kaunti ya Nyeri, pamoja na taarifa kuu ya waziri wa hazina kuu inatufikisha katika sehemu moja. Studioni nipo naye Charles Karisa kutoka shirika la Deloitte, yeye ni meneja anayesimamia mambo ya ushuru. Ndugu Charles, karibu sana katika studio zetu.
Asante.
Naam, labda kwa kuanza tu Charles, kwa mtazamo wako unaionaje taarifa ya bajeti kama ilivyosomwa hii leo?
Bajeti kusema kweli ni nzuri, lakini nzuri kwa muda mrefu. Naam, kwa hivyo hivyo ndo ninavyoiona.
Na unaposema muda mrefu ni kwamba haitatufaidi kwa wakati huu hadi siku za usoni, au unaiangalia katika mtazamo gani?
Kweli kabisa. Mikakati ambayo ama mipango ile ambayo bwana waziri ameleta pale itafaidi wananchi baada ya muda mrefu, sio wala tu hivi punde.
Labda unapotupeleka katika utaratibu wa hatua baada ya hatua, ni sehemu gani ambazo labda unakuta zimepewa kipaumbele katika taarifa ile ya bajeti ya leo?
Bwana Rotich amepeana sehemu fulani ambazo amezipa mtogongo. Tukiangalia sehemu ni kama ya usalama, miundo ya msingi, sehemu ya chakula, vile vile elimu, afya na pia ameangazia masuala ya wasiojiweza katika jamii. Naam.
Lakini katika vikundi ulivyovitaja ni kwamba kila kikundi kimetengewa kiwango fulani cha pesa. Utakuta wengine vile zinatofautiana. Kuna wengine wametengewa fedha ambazo ni nyingi zaidi, kuna wengine wamewekewa chache zaidi. Je, kwa mtazamo wako ni kwamba je, ni kigezo gani kilichotumika katika kuafikia bajeti hiyo?
Nadhani kwamba ameangalia ile mipango ambayo ni muhimu sana kutekelezwa katika muda mchache. Ndio sababu hiyo ameweka kiwango fulani fulani ambao ni tofauti katika sekta fulani. Naam.
Na sasa katika swala hilo hilo ni kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo watu wamekuwa wakiangalia wakisema kwamba hii bajeti ni kubwa mno, kwa sababu unapozungumzia trilioni 1.6 kwa taifa la Kenya, hauhisi wewe kama mtu ambaye umekuwa katika masuala ya kiuchumi kwamba hizi fedha kama taifa utazitoa wapi?
Moja. Naam. Kusema kweli bajeti ni kubwa mno na kuna changamoto kubwa kuhakikisha kwamba bwana waziri ametafuta hela mbalimbali ama sekta fulani fulani kuhakikisha kwamba hizi hela amezipata. Na kuna kutakuwa na upungufu fulani, na ule upungufu ni kama vile bilioni 300, na changamoto hiyo yuko nayo, na kuna sekta fulani ambazo anaangazia kuhakikisha kwamba lile shimo ama pengo amelijaza. Naam.
Na itakumbukwa pia katika mwingilio wa kisiasa serikali ya Jubilee ilikuwa na ahadi zake alizozitoa. Je, unahisi kwamba katika ahadi hizi pia wamezi factor in ama wamezihakikisha wanazimulika katika bajeti kwa mujibu wa yale maono ambayo wamekuwa nayo walipotoa ahadi zao za wakati wa kampeni?
Zile ahadi zao kuna uwezekano kwamba wanaweza kujimudu, lakini matarajio yangu ni kwamba hii bajeti ni kubwa mno na kutakuwa na changamoto kubwa sana kuhakikisha kwamba mikakati hii ama mipango imetekelezwa. Manake ukiangalia zile sekta kutafuta hela ili kujaza zile pengo ni kubwa mno. Kwa hivyo changamoto ipo ya kuhakikisha kwamba mikakati hii imetekelezwa kulingana na ahadi zao walizopeana hapo awali. Naam.
Sasa kama serikali, unajua wanapokuwa na makadirio ya bajeti lazima wana makadirio pia ya namna ya kuongeza mapato yao, aidha ya kiushuru au mapato yao ya serikali kuu kutoka hazina kuu ya serikali. Je, wewe kama mtu ambaye umekuwa ukihusika sana katika mambo ya ushuru, unahisi huu ushuru labda utaongezwa katika asasi gani au taasisi gani ndiposa serikali iweze kufikia bajeti walioikusudia?
Naam. Tunapozungumza sasa ni kwamba bwana waziri anategemea kuleta mswada fulani ambao unaitwa VAT bill. Na ule mswada ule una lengo la kuhakikisha kwamba limepata ushuru zaidi, na vile vile kitambo kulikuwa unaitwa capital gains tax. Anatumaini pia kwamba anaweza kuintroduce ile tax kuhakikisha kwamba anajaza lile pengo. Naam.
Sasa tuje katika kwa utaratibu tu haraka haraka, utakuta kwamba kuna swala la miundo misingi. Bilioni 97.9 zimetengewa upanuzi na ukarabati wa barabara.
Naam.
Je, katika mustakabali wa kutaka kuiendeleza Kenya katika hatua za kimaendeleo, Je, bajeti hii itafikia upanuzi huu ama utakuta bado kuna sekta nyinginezo ndogo ndogo ambazo zinahitajika labda kuimarishwa katika miundo msingi?
Kuna changamoto kubwa. Hili ni swala zuri. Kuna uwezekano kwamba waziri anaweza kutatua masuala au makubwa, lakini vile vile kuna sehemu nyingine ndogo ndogo zile ambazo lazima ziangaziwe pia. Naam.
Na sasa Wakenya wamekuwa wakilalama kwamba wamekuwa wakifinywa sana na serikali, wamekuwa wakifinywa sana katika mambo ya ushuru, wamekuwa wakifinywa sana katika gharama za kimaisha. Je, kwa mtazamo wako ni kwamba je, mambo kama haya yataendelea kuwepo kwa Wakenya kuendelea kulalamika kuhusiana na gharama za maisha, au ni kwamba siku za usoni kama wanavyosema hali itakuwa ni yenye kuimarika?
Bwana waziri ana changamoto hapo, maana ukiangalia ile bili ambayo anategemea kuileta katika bunge, ikiwa itaenda through ama wale wabunge watajadili vizuri na kuhakikisha kwamba wana introduce hizo taxes ama ushuru, mwananchi wa kawaida hatafaidika. Naona kwamba kutakuwa na changamoto, maanake mwananchi wa kawaida atakuwa anaumia, maanake bei za bidhaa zile za kawaida kama vile unga zitawekwa ushuru. Kwa hivyo kutakuwa na changamoto pale.
Naam, Karisa, anasema sana kwa muda wako. Mwelekezi wangu ananiambia wakati umetupa kisogo, nami nasema shukrani na kwa kuweza kuzungumza mawili matatu katika studio zetu.
Naam. Asante. Asante.
Naam, mtazamaji, kumbuka nimekuwa nikizungumza naye Charles Karisa ambaye ni meneja anayesimamia mambo ya ushuru kutoka shirika la Deloitte. Lakini kumbuka basi hii leo ni siku muhimu kwa taifa la Kenya. Tumekuwa tukijadili kuhusu taarifa ya bajeti kama ilivyoweza kusomwa na waziri wa hazina kuu ya kitaifa Henry Rotich. Kutoka kwangu Ahmed Darwesh, nachukua mapumziko ya muda. Nitakaporudi basi nitakuwa na taarifa nyingi zaidi za KTN leo. Usiende mbali.